Ibwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, Mange Kimambi ameweza kuibua hapa maoni ya watu mengi sana baada ya kuwa ameukana ushahidi wa Dr. Kumbuka kudai kwamba bwana sio yeye aliye kwamba hakufanya kile kitu ambacho Mange Kimambi ameweza kukisema kwamba jamaa anashiriki mapenzi ya jinsia moja na kuna video ambayo inaonyesha akiwa na jamaa kitandani, lakini Dr. Kumbuka akadai huyu jamaa alikuja kwangu kuomba msaada. Kumbe bwana akawa ananichukua video alafu akaenda kuzuza kwa Mange Kimambi na kudai kwamba mimi nimetoka naye mapenzi ya jinsia moja. Lakini Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba guys, issue iko hivi, huyu kijana Joel sio kijana wa kwanza kunijia na kwangu na malalamiko ya Dr. Kumbuka kufanya au kutaka afanywe. Anasema nilikuwa napotezea hizi story sababu walikuwa hawanipi ushahidi wowote ule, na mimi kuposti tuhuma nzito kama hivi dhidi ya mtu bila ushahidi waga siwezi. Joel alikuja na vithibitisho vyote. Hivi anasemaje hajamfanya hivyo na picha iko pale anavua condom. Anasemaje hajamfanyia hivyo na video iko amelala kitandani wanabembelezana. Guys, it doesn't matter story ya Joel ina make sense or not. What matter kuna video na picha wamelala kitanda kimoja na Dr. Kumbuka. Anasema guys, mimi nilikijua story na matatizo huwa sioni haya kubadilisha msimamo wangu na kuambia kuwa story ilikuwa na matatizo. Hii story ya Dr. Kumbuka ni true. Kumbuka ni mchicha mwiba. Unaona bwana. So hapa mambo ni mengi ambayo ukaweza kuandika, nadhani nimeshakuletea. Lakini hapa anamalizia kwa kusema kwamba hana la kujitetea huyu. Mnanijua mimi sinaga time ya kumsingizia mtu, especially huyu Dr. Kumbuka. Sijawahi kupishana naye neno, sijawahi kugombana naye, sijawahi kuongea naye vibaya. Anasema anaongea haya kwa sababu ndo ukweli wenyewe. Na washauri wa Tanzania popote mtakapomuona Dr. Kumbuka na vijana wa kiume, anasema piga simu polisi. Baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa ndo nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba da, inauma sana ise. Hivi mwanaume unapata starehe gani kutoka na mwanaume mwenzako kama ushetani huo, kama sio ushetani huo jamani. Yaani mwanaume unapandisha hisia kabisa kwa mwanaume mwenzio. Aise, ogopeni sana watu wa namna hii. Ujasiri wa kuamsha hisia kwa mwanaume mwenzie, anasema kwamba unapata wapi jamani? Anasema da, Mwenyezi Mungu tunusuru vizazi vyetu, inauma sana aise. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba lakini Mange Kimambi hujielewi wewe. Anasema kwamba wewe siye uliyesema huko Marekani kuwa usagaji pamoja na magei wamepewa haki zao, sio wewe. Anasema kwamba na tulikushangaa sana kukuhofia. Anasema kwa lakini hukuhofia. Vijana kuja kuhadaliwa kama hivi. Sasa leo Dr. Kumbuka kama kafanya wewe na kukera nini? Anasema kwamba you fight for this, Watanzania wapewe haki zao. Wewe huna akili Mange Kimambi. Anasema hii issue imekuuma nini wewe? Anasema usiwe mnafiki, kama una support magei keep it up. Anasema key issue isikuume, kama upo upande wetu huwataki wasagaji. Anasema kwamba basi kuwa hivyo na sio mara unakuwa upande wetu mara unakuwa upande wa wale. Anasema ujielewe, don't confuse people. So huyu hapa manake alichokiandika anamaanisha kwamba Mange Kimambi mara ya kwanza aliweza kueleza, aliweza kudai kwamba bwana wale watu ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja wana haki kama haki zingine. Unaona bwana, wana haki kama binadamu wengine, wapewe nafasi sijui na nini nini. So huyu hapa anasema issue ya Dr. Kumbuka imekuuma nini? Kwa sababu kwamba yani binadamu bwana tunakuwa wajinga sana. Wewe unamuita Mange Kimambi dada na yani unajipendekeza kwake kisa anaposti ujinga. Leo kawa dada yako wewe unaishi maji matitu huko Uswekeni, Mange Kimambi yuko UK. Unakubali vipi kwamba unamkubali vipi kwa posti anazotoa kuchafua watu? Mbona mnakuwa wajinga sana Watanzania? Huyu Mange Kimambi kashatuambia Dr. Kumbuka sio mwanaume lijali. Leo anakuambia amefanya mapenzi na wanaume wenzake.
Wewe jitu zima na support kweli kabisa. Dada Mange pumbavu zako. Anasema kwamba na wote ambao mnamuita Mange Kimambi dada. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba Mange Kimambi ndo aliyesema Dr. Kumbuka sio lijali, alafu leo anasema kwamba Dr. Kumbuka amelala na mwanaume mwenzake. Kwa sababu kwamba we tena usikatae kabisa, ushahidi wote tumeuona kwa app. Dr. Kumbuka usikatae. Yaani unatoka na mtoto wa watu alafu ulivyomaliza ukatoa na kondom kabisa ikaruka pwa. Anasema kwamba alafu leo unakuja kusema hapana. Wede pia akaja akasema kwamba havinaga muda atakuja kusikia Mange Kimambi alisema, kumbe ni kweli. Yakaja akasema kwamba unalinda rinda lako toka ukiwa mdogo linakuja kutolewa kizembe ukubwani. Kila mtu alinde rinda lake vizuri aisee. Yakaja akasema huyu kaka kuna kitu amempa yule mtoto, anasema ili asiseme ukweli kwa waandishi wa habari. Mange Kimambi akaja akasema na huyu mtoto alichokosea ni alimtuma mtu mwingine kwangu akaniletea vitu mimi nikamlipa kwamba huyu mtoto alichokosea ni kwamba alimtuma mtu mwingine kwangu kuniletea vitu, mimi nikamlipa yule. Sasa sijui kama kapewa pesa hata kidogo. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli kitu pekee hawezi kumuua tu huyo mtoto, maana akimgusa tu kesi nzima ataibeba. Kwa sasa kwamba Mwenyezi Mungu tulindie vijana wetu wa kiume, tutaweka wapi watoto wetu wa kiume wawe salama jamani? Akaweka emoji ya kulia. Yakaja akasema kwamba hii habari naona Dr. Kumbuka anairuka sawa. Kwamba anairuka sawa kamrekodi, lakini ndo amrawite mtoto wa watu jamani, mdogo hivyo, hata kama ana shida si angemsaidia tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani, ukiona mwanaume anapewa tuhuma hizi za kulawiti au kulawitiwa, jueni ni kweli.